Kwanza ulinikambiwa sana wewe, nani ongea.
Spika, asante sana Spika. Kwa majina mimi naitwa Nuru Okanga, majaliwa ya Mwenyezi Mungu incoming MCA pale Kholera Ward. Mr. Speaker, kuna vitu mbili hapa tofauti ambazo watu inafaa wajue. Kuna kukosoa kiongozi na kuna kutusi kiongozi. Mimi ndio nilikuja kwa hii bunge nikaambia Sifuna mtoto wetu, mimi ni Sifunated. Kuwa na protocol yenye Raila Odinga alikuanga nayo. Ukienda kama Western, itisha wale viongozi wanataka governor, senator, MP, kwa sababu hao viongozi wanakuanga wamemobilize watu wao. Ita jina mwambie wevu, ita jina mwambie wevu, ita jina mwambie wevu. Si lazima waongee, lakini ukiita mtu jina, watu wake wale ameleta wanaendanga wakijua kiongozi wetu amefanya nini, ametambuliwa. Hata huyo kiongozi anakuwa na bidii. Siku ingine ukiitisha mkutano anakuwa na bidii ya kumobilize, kwa sababu anajua kama hataongea ataitwa jina nawe. Na nikasema na ninarudia hapa bila uoga, nilisema ikifika mambo ya kuongea lugha, mimi Nuru Okanga nitaenda pale Western niambie Waluya mwana efo yusina kucheni naye paka kuitepe
Oi, baraza.
a Venezuela, Venezuela, Venezuela ama Venezuela,
Benze. Wadagi.
Abizuela, Abizwena na Pauline Njoroge,
Wadagi.
Jinsi badi.
ikifika saa na Jenzi Mbadi, ikifika saa ya lugha wataenda Mount Kenya waongeleshe watu wa Mount Kenya lu. Hiyo nimewetusi mtu.
Hapana.
Sasa nimeona wasichana wamenunua watu kwa TikTok, watu wanavaa kama mimi venye nilikuwa navaa kitambo,
Watu wanavaa patipati.
Mwingine ndio hapa nyuma. Auli change.
na sasa hii mimi nimechange kwa sababu hii Jacaranda imelea watu wengi. Hii Jacaranda imelea hata Omosh saa yako na Probox kutoka hapa
Hapo.
hapa, na pia mimi niko na Probox yangu pale nyumbani kupitia hii Jacaranda.
Hapa.
Sema kisiagi pia.
Hii Jacaranda imenipea kisiagi. Hii Jacaranda moja imefanya Songa Songa akafungua duka.
Na Max Fallen.
Hii Jacaranda moja imefanya Kamau wa Kisumu ako na hoteli na mwanasiasa akakula akakosa kulipwa. Hiyo siku Kamau akapata 60,000. So ukitaja Jacaranda umetaja sehemu nyeti ya watu wa Jacaranda. Wachana na Jacaranda venye mwanaume akishamwaga arudi ndani mara hiyo.
Wadagi, wadagi, wadagi. Wadagi nyithindo ka eh.
So mimi nataka niliwaambia na nikawaambia, mimi kama Nuru Okanga, mimi naheshimu Sifuna, naheshimu James Aggrey Orengo, naheshimu Babu Owino, lakini ile kitu yenye Mbadi amelipa watu ati wanasema Orengo ndiye ametutuma, Babu Owino ndiye ametutuma. Mama yenu nyinyi. Sisi kama bunge ya Jacaranda, ikifika mmeguza bunge ya Jacaranda, my friend, mtajua hakuna two term hapa na hakuna one term. Wote tunakuja unity kama wabunge, tuna defend bunge yetu. Na mimi nataka niambie yule mwenye alicheka kama babu amekufa, James Mbadi, wewe kwanza tuko na kidonda na wewe.
Piga watu one time wapigwe. Na alikuwa semeji.
Kwanza mimi niko na kidonda na wewe, na ninasikia ulikuwa shemeji kule Mombasa. Kijana wetu hapa mmoja alikutumia, mwenye sitataja jina.
Yesu la marach.
Walo.
Marach. Ucha uruke alo.
Na mimi nataka niseme hivi,
Songa.
wewe Mr. Speaker, nani?
Wewe Sifuna, hivi Sifuna.
Shida yenu nini?
Nionge moi.
Wewe chief whip, chief whip ni nini?
Mera hawa watu warefu sana mera.
Nini bwana unapenda kupigana?
Tulia.
Amefanya nini? Si jamaa alikuwa amesimama tu hapo.
Huyu asumbia omera. Huyu asumbwangi.
Huyu ni CJ.
Huyu asumbwangi.
Speaker, zu control nimalize.
Sitaki hii ni jinsi gisha Bwana.
Bwana huyu ni chief whip wa bunge bwana. Huyu ni chief whip. Mtu wote zangu.
Goi. Wacha nimalize kwa kusema hivi.
Omera.
Heshima sio utumwa.
Hao watu wamenifinya bwana.
Na mimi naambia viongozi wetu venye David Omolo amesema, hii bunge ya Jacaranda mimi najua Sifuna kabisa kuliko James Mbadi. Tulikuwa tunashare mic moja, mimi Moshwa Nawa, Calvin Okoth Gaucho na Raila Babu Odinga kama hajakufa. So na Sifuna pia. So mimi kama Nuru Okanga nataka niambie Gen Z Mbadi, kwanza nyinyi ni watu wa Jubilee na Bezwena, nyinyi ni watu wa Jubilee,
Na Bizwena. Achia toreo.
nyinyi ni watu wa Jubilee. Narudia, na mkianza hii vita, mkianza hii maneno ya vita, mimi kama Nuru Okanga, I'm ready to deal with you one on one.
Ayiego.
I'm ready to deal with you. Wale mabloggers mmenunua, I'm ready to deal with you. Mimi sina uoga, nilitairiwa saa 2 na kichwa kukata mboga. Mluya kamili ambaye aliamshwa saa 10 ya usiku, akapigwa kwa maji baridi, akawekwa matope, akarudishwa kwa boma, wakakata.
We mama endo pike, nini mnano vitu
Final, Mr. Speaker, nataka niambie ndugu yangu Oburu, party leader wa ODM, wewe unalia na kuna wabunge wameshachukua pesa kutoka kwa Ruto.
Wadagi.
2027 Nyanza itakuwa UDA tupu.
Haina
Nia ya Ruto ni kuua ODM.
Ilishaua.
Hakuna biashara ingine. Mna expect ODM ikuwe ODM. Nikimalizia Mr. Speaker, nataka niombe mashemeji wetu hapa Nairobi, kando na kiti ya juu ya president, tusikosane. Tuangalie viti zetu hapa, mbunge, MP, MCA tutapata, women rep tutapata, lakini hii madharau mkiweka, mkianza kudharau Waluya na mnadharau Waluya kupitia Sifuna, mnadharau Sifuna na ilihali bila Mluya Mjaluo hawezi kuwa MP, bila Mjaluo Mluya hawezi kuwa MP.
Very good.
So
Acha kututishia bwana.
lazima Mr.
Very wise.
Speaker,
Adagi.
Speaker, hii ni point ambayo inatoka watu wetu wa Nyanza na pia kwa Waluya wetu na Mkamba kapo na Mkisii. Sasa mkiendelea hivi, Mluya we nani, enda ushonwe meno.
Wakisi wako ng'ambo.
Tukiendelea hivi Mr. Speaker, tukiendelea hivi
Jamani ni manja.
Mr. Speaker, sisi kama Waluya, kwa sababu Raila Odinga alikuwa ametuweka unit na ina Gladys Wanga na Oburu wanajaribu kutackle Waluya.
Anaongea bwana.
Sasa sisi tutatafuta Wakisii, Wakamba, Wakikuyu, tupige block, tuone Wajaluo nyinyi mnajipiga kifua, mtaenda wapi? Thank you.